الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: أوقات النهي، nyakati za kukatazwa kuswali. قال رحمه الله: وأوقات النهي عن النوافل المطلقة، nyakati zinazokukatazwa kuswali swala za sunna mutlaqa, zenye kuachiliwa, swala za sunna zile ambazo hazina sababu, hizi ndiyo mutlaqa, ndizo zinazokatazwa kuswaliwa katika nyakati hizi zifuatazo. Kwanza, min alfajri, kutoka sala ya alfajiri, ila an tartafia ash-shamsu qida rumhin, mpaka jua lipande kiasi cha mkuki. Pili, wa min salati al-asri ila al-ghurub, na kutoka salatu al-asri mpaka kuzama kwa jua. Tatu, wa min qiyami shamsi fi kabidi samaa ila an tazula, wallahu a'lam, jua kusimama katikati ya mbingu mpaka lipenduke. Huo ni wakati wa tatu ambao ni haramu kuswali sala zisizo na sababu yoyote. Qala sharih: qawluhu wa awqatu an-nahyi 'ani an-nawafil al-mutlaqa, shara'a al-muallif fi dhikri awqati an-nahyi allati yunha 'ani an-nafl al-mutlaq fiha. Muallif ameanza kuelezea kutaja nyakati za kukatazwa sala ambazo ni za sunna mutlaq. Wa qawluhu al-mutlaqa yadullu ala jawazi qada'i al-fawaiti fiha, na neno lake mutlaqa, an-nawafil al-mutlaqa, hili linafahamisha kwamba inajuzu kukidhi sala zilizomfutu mtu, yajuzu kuzikidhi katika nyakati hizi zilizokatazwa. Sala zilizokatazwa ni sala za sunna ambazo ni mutlaka, hazina sababu yoyote. Ama zile muayyana na faraid yajuzu kuzisali katika nyakati hizi, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha la kafarata laha illa dhalik, muttafaqun alayhi. Mwenye kulala akawacha sala au alisahau kusali na asali sala hiyo akiikumbuka, la kafarata laha illa dhalik, hakuna kafara la sala hiyo isipokuwa kuisali sala hiyo. Kwa mtu kama kasahau kusali sala fulani, anaweza akaisali wakati wowote, hata nyakati hizi zilizokatazwa. Au alilala sala ikampita, anatakiwa ailipe sala ile wakati wowote, hakuna wakati wa kukatazwa katika sala hiyo. Wayadullu ala jawazi nawafili salati nawafil dhawati alasbabi qawluhu sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Pia inafahamisha kufaa kusali sala za sunna zenye sababu. Inafahamisha hivyo maneno ya Mtume sallam, akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili, muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hii tahiyatul masjid ni muayyana, si mutlaqa. Hii inasaliwa katika wakati wowote, wakati wowote mtu anapoingia msikitini anasali tahiyatul masjid, hakuna wakati wa kukatazwa katika sala hiyo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shamsa wal qamar ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Allah. La yakhsifani limauti ahadin wala lihayati, hazishikwi aya hizo jua na mwezi kwa kifo cha yoyote wala kwa uhai wake. Fa idha raaitum dhalika, mkiona hilo la kushikwa kwa jua au mwezi, fad'u Allah, muombeni Allah, wakabbiru, leteni takbira, wasallu, na salini, watasaddaqu, toeni sadaka. Qauluhu min alfajri, wakati wa kwanza ambao unakatazwa sunna ambazo hazina sababu ni kutoka sala alfajiri ila an tartafia ash-shamsu qida rumhin, Mpaka jua lipande kiasi cha mkuki. Hadha alwaqtu alawwal min awqati nahi, huu ni wakati wa kwanza katika nyakati za kukatazwa sala. Wa huwa min alfajri athani ila an tartafia ash-shamsu qadra rumhin, ni kutoka alfajiri ya pili mpaka jua kupanda kiasi cha mkuki. Wa yuqaddaru bi rub'i saa takriban, na hukadiriwa kwa kiasi cha robo saa takriban. Kwa mfano sasa hivi sunna mutlaqa haijuzu kuswali kwa sababu bado hata robo saa hata dakika 10 hazijamalizika. Imekatazwa kuswali wakati huu mpaka ipite takriban robo saa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la tusallu ba'da alfajri illa sajdatayn, msisali baada salati alfajri isipokuwa rakaa mbili zile mtu ambazo zimemfutu. Alikuwa akiswali rakaa mbili kabla salati alfajri, zikamfutu, hizi anasali baada salati alfajri. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, la salata ba'da as-subhi hatta tartafi'a ash-shamsu, hakuna sala baada ya salatu subhi mpaka jua lipande hiyo kiasi cha mkuki. Rawahu al-Bukhari. Qawluhu wa min salati al-asri, na kutoka salatu al-asri ila al-ghurub, mpaka jua kuzama. Hadha al-waqtu athani min awqati an-nahi, huu ni wakati wa pili katika nyakati za kukatazwa kusali. Wa huwa min salati al-asri ila al-ghurub, ni kutoka salatu al-asri mpaka jua kuzama. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu, hakuna sala baada al-asri mpaka jua lipande. Sala ambayo haina sababu, sunna mutlaqa, hii ndiyo ambayo haiswaliwi. Qauluhu wa min qiyami shamsi fi kabidi samai ila an tazul, na kusimama jua katikati ya mbingu mpaka jua lipenduke. Hadha alwaqtu thalith min awqati nahi, huu ni wakati wa tatu katika nyakati za kukatazwa sala, yani pale jua linapokuwa katikati ya mbingu saa 6 takriban. Wa huwa min qiyami shamsi fi kabidi samai inda zawali hatta tazul, ni wakati jua linapokuwa katikati ya mbingu wakati wa zawalu shamsi mpaka jua lipenduka. Wa yuqaddaru bi'ashri daqaiq, hukadiriwa kwa dakika 10 tu tayari itakuwa jua limeshapenduka, yajuzu kusali sala hizo. Wadalilu dhalika hadithu Uqba, thalathu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanahana an nusalli fiha wa an naqbura mautana. Nyakati tatu alikuwa Mtume akitukataza kuswali katika nyakati hizo na kuzika maiti wetu. Wa hiya yaqumu hina yaqumu qaimu dhahira hatta tamila shams, ni wakati jua linapokuwa sawa sawa na mbingu mpaka jua lipenduke. Rawahu Muslim. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Rawahu Muslim. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.